Bana, soma pia Mwananchi la leo limeandika wanafunzi 48 wakutwa ujauzito ndani ya mwezi.
Sawa. Nam. Ah.
Musa, angalia ndugu wangu. Mwisho wake sio mzuri.
Mwezi mmoja 48, yani hata ingekuwa anapewa ujauzito mmoja mmoja wameuzidi mwezi.
Yaani hata kama ingekuwa kwa siku moja yani.
Anapewa ujauzito mmoja.
Kwamba leo wewe leo sikuzani, leo sikujua, kesho siwajibu,
Kesho sikujua, kesho siwajibu,
Somoe
kesho somoe, kesho kutwa tabu
mtondogoo somoe, tabu na matokeo.
tukae,
na matokeo. Yaani hizi siku 48 zimezidi mwezi.
Ni zaidi ya mwezi.
Kwa huu ni wastani wa vipi?
Yaani wamezidi 18.
Wamezidi 18.
kwani mwezi na nusu.
Sasa hawa wote wanadanganywa tu.
Wote wanadanganya.
Ah, wapi?
Twende mbele na kurudi nyuma.
Yaani sasa hivi kumdanganya mwanafunzi ufanye kazi.
Sasa unapita wapi kwanza kwenye kumdanganya? Kwa sababu mwanafunzi huyo huyo anashiriki kwenye kusasambua.
Sasa hiyo.
Mwanafunzi huyo huyo anacheza chura.
Chura churani.
Mwanafunzi huyo huyo mama yake mdogo na timu yake wameenda kumtunza shoga yao, wameongozana na walio left group, yeye alikuwa anapiga vigelegele.
Wewe bwana wewe.
Hatari sana.
Mwanafunzi huyo huyo kakudua. Unajua kukudua wewe?
Hajui.
Nini? Hebu nini fahamisha bwana, mimi nimepitwa hiyo.
Wewe.
Kukudua bwana, unalikamata lile dela
Bwana wewe.
Afu unalitupia kwa nyuma huko.
unalitia kichwani.
Inabakia huko unamwachia Mwenyezi Mungu.
Au bagia tena anamwachia Jalali.
Bwana.
Shauri zao.
Anajua nani hiyo inaitwa na mwaga radhi hiyo.
Bwana.
Ndugu yangu Vitalis Maembe anakuambia kukudua ukudulie umande.
Wewe Zembwela, wewe.